Karibu tena katika chaneli yetu ya Tabibu Ramadhani. Ya Tabibu Ramadhani bado anaendelea na ile elimu yake ya jicho la tatu. Nataka niwaeleweshe kitu kimoja, kwa sababu kuna watu waliniuliza kuhusu jicho la tatu. Sasa nataka niwajibu kuhusu jicho la tatu. Jicho la tatu si jicho ambalo mnalolifikiria kwa ubaya, bali ni jicho la mauno ambayo ni Mwenyezi Mungu ndivyo alivyotuumba waja wake. Kipindi ukiwa mdogo basi utakuwa unaona vingi zaidi, lakini ukiwa mkubwa, kwa sababu unatambua mabaya na mazuri, Mungu analificha lile jicho la tatu, na vile vile anatambua waja wake ni wenye kutengeneza hofu ya uoga, na ndio maana jicho lile lilifichwa linatumika kwa njia za ndoto. Lakini mpenzi msikilizaji, nikwambie faida ya jicho la tatu. Faida ya jicho la tatu ni faida kubwa sana. Kwanza, inakuvuta riski na mtu unakuwa ni mtu wa watu, unakubalika sehemu yoyote ile kwa kutumia jicho la tatu. Vile vile ni mtu ambaye hata ukiongea hoja yako huwa inasapotiwa na kila mtu, wala haipingwi. Na vile vile jicho la tatu ni kumtambua adui yako, nani anakufaa na nani asiyekufaa. Ni hayo tu, ila usisahau kusubscribe na kulike na kucomment pia. Nifuate upate darasa kama unahitaji kweli jicho la tatu.